Iran imeonya Marekani lazima ichague kati ya mapatano ya kusitisha mapigano au vita kupitia Israel. Haiwezi kupata yote mawili. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi ameandika kwenye mitandao ya kijamii juu ya wasilisho hilo. Irani pamoja na Marekani, mapatano ya kusitisha mapigano yako wazi na bayana. Marekani lazima ichague kusitisha mapigano au kuendelea na vita kupitia Israel. Haiwezi kupata yote mawili. Ulaya inaona mauaji yanayofanyika nchini Lebanon. Mpira uko kwa upande wa Marekani na ulimwengu unatazama kama itatekeleza ahadi zake. Kwa mujibu wa chanzo na shirika la habari la Tasnim la Iran liliripoti mapema kwamba Tehran itajitoa kwenye mapatano na Marekani iwapo Israel itaendelea kuyakiuka kupitia mashambulizi dhidi ya Lebanon. Jeshi la Israel limesema limeshambulia zaidi ya maeneo 100 ndani ya dakika 10 katika maeneo mbalimbali ya Beirut na bonde la Bekaa na kusini mwa Lebanon, katika shambulio lililoratibiwa kubwa zaidi tangu kuanza kwa operesheni ya sasa nchini Lebanon. Wakati huo huo, Israel imeendelea kushambulia Iran tangu Februari 28 na imefanya mashambulizi ya angani na operesheni ya ardhini kusini mwa Lebanon tangu shambulio la mpakani lililofanywa na Hezbollah mnamo Machi 2. Licha ya mapatano ya kusitisha mapigano yaliyoanza Novemba 2024 baada ya upatanishi wa Pakistan, Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumanne alitangaza mapatano ya wiki 2 na Iran akisema Tehran imewasilisha pendekezo linalowezekana la masharti 10 kwa mazungumzo. Tangazo hilo lilitolewa chini ya saa 2 kabla ya muda wa mwisho ambao Trump alikuwa ameuongeza mara kwa mara kwa Iran kufungua tena mlango bahari wa Hormuz na kukubali makubaliano au kukabiliana na uharibifu. Jeshi la Israel linadai kuwa limemuua katibu wa kiongozi wa Hezbollah katika shambulio la Beirut. Jeshi linasema shambulio lililofanywa usiku wa kuamkia Alhamisi lililenga miundombinu ya Hezbollah na kumuua Naim Qassem. Jeshi la Israel limekiri Alhamisi kwamba limefanikiwa kumuua msaidizi mkubwa wa kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem katika shambulio lililofanywa usiku wa Jumatano katika mji mkuu wa Beirut. Taarifa ya jeshi ilisema kuwa limemwondoa Ali Yusuf Hashi, katibu binafsi na mpwa wa katibu mkuu wa Hezbollah Naim Qassem. Jeshi lilimtaja Hashi kuwa msaidizi wa karibu na kusema kuwa alikuwa na jukumu kuu katika kusimamia na kulinda ofisi yake. Hakuna uthibitisho wowote uliotolewa na Hezbollah kuhusu madai hayo.